Yes, it is. I don't know who is asking if this team is winning. It is winning.
Hii timu inashinda.
It is winning.
Inashinda.
It is winning.
Inashinda.
Amen.
Even when two birds are playing, even when two birds are playing,
Hata kama ni ndege wawili wanacheza.
Ndege wawili wanacheza.
if two birds are playing,
Kama ndege wawili wanacheza,
but you look
lakini ukiangalia
and you see one
na ukiona moja
who is red
ambaye ni mwekundu
faster
ana spidi
than the one who is in white,
ambao zaidi ya huyo ambaye ni mweupe,
then you need to come back and understand
kwa hiyo unatakiwa urudi na uelewe
it's going to be for the red ones.
inaenda kuwa kwa wekundu.
So we have one round and second round
Kwa hiyo tuna raundi ya kwanza na raundi ya pili
where these matches, these teams are playing.
ambako hizi timu zinacheza.
So as I'm speaking right now,
Kwa hiyo ninavyoongea muda huu
I am not giving a green light for, I'm not instructing you to go for the ones which are white.
siwaelekezi kwenda kwa weupe,
Because when I look,
kwa sababu nikiangalia
it's like these red ones.
kama hawa wekundu, na hii inachezwa leo, wekundu
And this is played today. The red ones are going there.
wanaenda pale.
So if these are two rounds,
Kwa hiyo kama hizi ni raundi mbili,
you back the red.
unaifuata nyekundu, unaifuata nyekundu.
You back the red. It looks like these things, they are coming through.
Inaonekana kama hivi vitu vinakuja
They are coming through. They are qualifying. Fuzu.
vinafuzu,
They are qualifying the reds.
vinafuzu nyekundu.
These teams, this is Tottenham and Liverpool.
Hizi timu, hii ni Tottenham na Liverpool.
I have no one to tell me, so I have to read it right here.
Wanacheza mtu wa Mungu Tottenham and Liverpool leo saa 5 kamili usiku.
All right? And this match is, I think, is, I'm seeing two rounds. This is one round and second round.
Naona round mbili, hii ni round ya kwanza na round ya pili.
So all I know,
Kwa hiyo ninachokijua,
both are like birds, but one is red and white, and I see a red one. It's like the one that is faster.
naona wote ni ndege, lakini kuna nyeupe na nyekundu, lakini naona nyekundu ndio ipo haraka sana.
So if it's two rounds, this one is going through.
Kama ni round ya pili hii inapita.
If it has two rounds, this one is going through.
Kama ina round mbili hii hapa inapita.
So I'm going to see what happens.
Kwa hiyo naenda kuangalia kitakachotokea.
So we see today they're playing, and then we go tomorrow they're playing. So for my people who are in the group, please, more information will come there.
Kwa watu ambao mko kwenye group, taarifa nyingine zitakuja huko.
But take what I've said here
Lakini chukua hichi nilichosema hapa,
and clarity. If you have a question, put it there. You will be helped.
na kama una swali liweke kule, utasaidiwa.
You will be helped.
Utasaidiwa.
So God bless you. Have a good night.
Mungu awabariki, muwe na usiku mwema.
Oh my God, my Lord. Liverpool. It's happening, it's happening, it's happening, it's happening. It's happening. Maybe just if I put it this way.
Labda nikiweka hivi,
Liverpool na Tottenham Hotspur wanacheza kesho saa 5 kamili usiku.
Oh.
Alhamis 20 o'clock.
I'm trying to see what people who are following us every day, they know I don't guess.
najaribu kuangalia wale wanaotufuatilia kila siku wanajua kwamba si
So because I don't guess, I'll have to go through my boss
na kwa sababu sikisii tu itabidi nipitie bosi wangu
and get permission to begin to use what I see in the spirit to help people to know the winner.
niweze kutumia ninachokiona rohoni kuwasaidia walio chini.
So it is what I'm doing. There are things I know what I'm doing in the spirit.
Najua ninachokifanya katika roho,
So you have to honor it and respect it,
natakiwa ukiheshimu,
even if I'm not speaking the way you want.
hata kama siongei vile unavyotaka wewe.
So we go with the whole thing.
Tunaenda na hichi kitu chochote.
It's very hard to speak that a win is there
Ni ngumu sana kuongea kama ushindi uko hapo, kwa sababu hichi kitu ni kigumu.
because the thing is tough. But what I know is, concerning this Liverpool, tomorrow is the day where things will take place.
Mimi ninachojua ni kuhusiana na hii Liverpool, kesho ndio siku ambayo mambo yatachukua nafasi, mengi yatatokea,
A lot will happen. Fire will be in the match.
moto utakuwa kwenye mechi.
But in the beginning, you see a goal from Liverpool,
Lakini mwanzoni naona goli kutoka Liverpool, goli pale,
a goal there, and it sets a tone. Na inatengeneza mwelekeo.
na inatengeneza mwelekeo,
That's what I saw.
hicho ndichoona.
But also,
Lakini pia
This other team
Hii timu nyingine
is also doing that.
inafanya hivyo pia.
It's doing something too.
Inafanya kitu pia.
So the thing will go on.
Kwa hiyo hichi kitu kitaendelea.
But I think this is a good season for Liverpool.
Lakini nadhani ni msimu mzuri kwa ajili ya Liverpool.
Do we have Liverpool in this house?
Je, tuna Liverpool ndani ya hapana.
We don't. Yeah. So all I can say is Liverpool are playing to win.
Ninachosema kwamba Liverpool wanacheza kushinda.
They are not holding anything back.
Hawashikilii kitu chochote nyuma.
So I'll leave it with what I said earlier.
Nitaacha kile nilichosema mwanzo.
You know about Liverpool and Tottenham today, I spoke about it January, in the beginning of January.
Liverpool na Tottenham leo nimeongelea January mwezi wa kwanza.
So all I'm doing now is to see
Ninachoangalia sasa hivi ni kuangalia
if Liverpool will be beaten again.
kama Liverpool itapigwa tena.
Because I prophesied about it. I remember the guys asked me in the group and I gave it to them.
Nakumbuka watu waliniuliza kwenye group na nikawaambia
So all I'm doing now is to see
ninachofanya sasa hivi ni kuona
if they'll be beaten again, because the favor was on Liverpool.
kama watapigwa tena, kwa sababu kilikuwa na Liverpool.
So I don't want to change what I said earlier,
Sitaki kubadilisha nilichosema mwanzo.
because I have to get a green light. I have to be allowed to see something that indicates a change.
Natakiwa kuona kitu ambacho kinaweza kikaashiria badiliko.
So I think I'm going to stand with what I said earlier.
Nadhani naenda kusimama na kile nilichokisema mwanzo.
So for that, praying for Liverpool,
Kwa hiyo
to say a word.
ule uliomba tu niongee neno kuhusiana na Liverpool.
If things are going to change, I'll tell you they are getting beaten if things are changing.
Kama mambo yatabadilika nitakwambia.
But if I don't tell you that,
Ila kama sitakwambia hilo,
the earlier word stands.
neno la kwanza linasimama.
That when it comes to Liverpool,
Kwa hiyo unapokuja kwa Liverpool
they are having a good day.
wanakuwa na siku nzuri.
The final result.
Matokeo mazuri.
So people in the group and that one person who asked for Liverpool, I don't know, there'll be other people asking, I don't know.
Kwa watu kwenye group na mtu mmoja ambaye aliulizia.
Just like they did in 2001 against Crystal Palace and in 2003 against Sheffield United. Could Tottenham be the... Everybody, Spurs, they've got a 1-0 advantage on aggregate coming into the second leg of the semi-final of the Carabao Cup tonight.
And Salah a chance to run at them, and Salah a chance to pick that pass for Cody Gakpo. 5 now in the